Sasa Kenya ni taifa ambalo naliona likiwa na watu ambao wanajielewa sana, yani wanajua sana haki zao na wanaweza kuangalia haya maandamano ambayo yanaendelea. Kimsingi Chazo, ukiangalia hata huoni kama kuna kiongozi wa kisiasa anayewaongoza hao vijana.
Maandamano hayana kiongozi.
Hayana kiongozi.
Yeah, ni wenyewe kwa wenyewe.
Wanaita organic, yani wao wenyewe wamehamasishana kupitia mitandao ya kijamii, na hata umri wa hao wanaoandamana ni Gen Z wanaitwa.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo ni vijana wadogo. Mimi binafsi inanipa tafsiri kwamba hilo ni taifa la watu ambao wanafahamu haki zao na wanaweza kuzipambania. Tunaweza tukatofautiana na njia ya kutafuta hizo haki, lakini angalau unaona ni watu ambao hawahitaji sana kusukumwa na mtu mwingine. Kenya ni nchi ambayo kwa wale ambao inawezekana wameishi hapo, ni nchi ambayo it's a tough, ni nchi ngumu kuishi kwa maana ya maisha, kupambana na maisha, tofauti na kidogo na sisi.
Mm.
Unajua sisi bado tuna huu mfumo Chazo wa
Ujamaa mwingi sana.
Mm.
ndugu, jamaa, shangazi, mjomba yuko pale.
Ndio nilikuwa naomba mfano hapa.
Mm.
Ndio.
Naishi kwa Ankoli.
Lakini ukiwa Nairobi, Nairobi ni ngumu. Yaani kama mambo yako haujayaweka vizuri
Ni survival for the fittest.
Mm.
kabisa kabisa.
Mm.
Kwa hiyo hawa watu ukiwaongezea kodi, kwa mfano kama unajua hata tozo za miamala pia wameongeza, mojawapo ya mapendekezo asilimia 10 mpaka 20.
Yeah. Mm.
Ukiongeza kodi, wanawake wa Kenya katika, nafikiri katika Afrika Mashariki, katika wanawake wanaojitambua sana na wakati fulani wanasemwa ni ngumu kuishi nao, wanawake wa Kikenya wanapambana na vitu kama pad hizi za kina mama, sanitary pads, vitu kama diapers za watoto, zote hizo zimeongezwa kodi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wale wanawake mafeministi wa Kikenya nao pia wanaungana kupambana kusema kwamba kwa nini vitu kama hivi ambavyo ni muhimu kwa maisha ya mwanamke, maisha ya binti, mnaviongeza kodi.
Mm.
Vitu kama tiba za saratani, kwa sababu ukiangalia Zembwela, moja ya tiba zenye gharama kubwa ni tiba za saratani.
Mm.
It's very expensive.
Mm. Mm.
Lakini wewe unaongeza kodi pia hapo, kitu ambacho tayari ni gharama, unaongeza gharama zingine kubwa. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu, kujibu swali lako sasa, Kenya ni taifa ambalo naliona likiwa na watu ambao wanajielewa sana, yani wanajua sana haki zao na wanaweza kuzipambania.
Unajua kuna watu wengine serikali inatakiwa kuwafikia mbali. Yaani huyu mjinga anataka kutushawishi kwamba eti kuandamana ni kutambua. Ndio anachotaka kutuambia. Kwa hiyo kuna watu wengine kabla hajaenda kwenye media inabidi wawe kidogo wanafanyiwa ka interview anachokwenda kuongea nini. So huyu jamaa anataka kutuambia kwamba Wakenya wanaandamana kwa sababu wanajitambua. Nataka nikuulize swali wewe mwanangu. Hivi imagine wewe njaa ikikuuma sana, alafu ukaenda ukauza matafo yako. So wewe unajitambua? Let's say you are so angry motherfucker. Alafu ukakwenda barabarani kuuza matafo yako ili upate hela ya kula. Kwa hiyo na mimi nikuige kama wewe kama rafiki yangu. Unaongea kitu gani mwanangu? Eh? Shida ya Wakenya wewe huijui kama huijui. Kama unaijua kwa maneno, sisi wengine tumeshaenda kule na tumeishi kule. Wale watu wana kitu kinaitwa satanic capitalism. Yaani mali yako wewe sio yako wewe. Ni ya mtu yuko huko ana remote ile ana control. Watu wanataka kutuambia kwamba Wakenya wanaandamana kwa sababu wanajitambua. Yaani if I were, yaani sijui kama kwa nini serikali inakuacha. Hivi serikali inakuachaje mtu kama unaongea kauli za uchochezi hivyo rafiki yangu? Eh? So, the bana. Yaani kuandamana ni kujitambua. Haya. Mwanamke asipoolewa anajitambua. Yaani feminist anajitambua, maana yake ni mwanamke anajitambua. Are you crazy? Feminist ni mtu aliyechomolewa akili yake ile aliyopewa na Mungu ya mwanamke, akaingiziwa akili nyingine, akaambiwa kwamba yeye ni sana. Au wewe hujui? Unaongea kitu gani? Unaongea kitu gani wewe? Eti Wakenya wanaandamana kwa sababu wanajitambua. Halafu na Wasafi you publish something like that, you promote something like that Wasafi. Kweli eti kwamba Wakenya wanaandamana kwa sababu wanajitambua. Mpumbavu wewe. Most of matizi ni mapumbavu. Unaona Kanyaga anasema matizi ni mapumbavu sana. Wale njaa imewazidi. Ukiwa na njaa you are out of your control. Ukiwa na njaa you can sacrifice even your life. Are you crazy motherfucker? Wewe unaongea kitu gani wewe? Eti Wakenya wanaandamana kwa sababu ni taifa la watu wanaojitambua. Wamedinywa sana kwegi wewe. Wenzetu hawana hata ile the cultural identity hawana. Walivyopata uhuru hawakuachana na Mwingereza, waliendelea kukaa na Mwingereza. At least sisi Nyerere alitutoa kwa koloni tukaji, we just try on our way. We create our own culture. Unajua culture is the biggest weapon in human history. Katika historia ya mwanadamu culture ni kitu chenye nguvu sana. Sasa wenzetu hawana culture. Focus yao chochote kinachosema Western, whatever Western say they wanna do. Chochote watakachosema magharibi wao wanao. Angalia muuza kei eti Wakenya wanajitambua ndio maana wako barabarani. Mange Kimambi. Wewe muuza kei Marekani, Mange. Wewe unauza kei yako Marekani. Kwa hiyo maana yake unajitambua. So kila mwanamke wa Tanzania naye aende Marekani akauze kei kama wewe. You are pussy seller in America, you woman. So you want every woman from TZ to come in America to sell pussy like you? Nyie mbona mnafaa kutudinya akili sisi? Kama nachukulia hiyo wa TZ ni maboga sikio. Eh? Tunachukulia kwamba sisi ni maboga hivyo. Ndio maana yake. Huyu kaenda redioni kasema Wakenya wanajitambua kwa sababu wanaandamana. Kumbe wenzenu wamezidiwa njaa. Huyu muuza kei Marekani naye anakuambia Wakenya wanaandamana wanajitambua. Filamu mliwahi kusikia Wachina wanaandamana kwa pumbavu pumbavu kama Marekani au Waingereza? Kisha kusikia Warasha wanaandamana kipumbavu pumbavu kama Marekani au Waingereza. So who is controlling world economy right now? China is controlling world economy. China is called overcapacity, overproduction. Whatever China is doing is overproduce. Haonaga mambo ya kipumbavu kama magharibi. Magharibi is done. Magharibi is over. Unataka kuambia nini? Serikali kama tena wapumbavu wapumbavu kama ambao wanakuwa na kauli za kichochezi. This motherfucker should be in jail. Because this sentence is very dangerous. Haongea kitu gani babu wewe? Yeye wanajitambua. Kwa sababu wanaandamana. Mtu amezidiwa na njaa anafanya, ukiwa na njaa, yaani you are desperate, you can do anything, unafanya chochote. Unaongea kitu gani wewe? Ukiwa na njaa ni for desperate, yani you sacrifice in your life. Sasa ya nini kuishi sasa? Sasa kwetu Samia anajua how to circumvent any, to make sure Tanzania anashiba. Kuna watu wanalala njaa Tanzania lakini wanapenda tu. Hivi mimi sometimes nikilala njaa nasemaga napenda tu. Lakini sio katika level ya Kenya. Kenya is Satan. Kenya is like America, bro. Somebody sucking your blood, unaona hivi. Unaongea nini? Kosa hatujafika. We adapted Soviet, we adapted China. So we are so social than our wenzetu. So don't fuck our mind that Kenya doing demonstration kwamba wanajitambua. Fuck you. Kenya wamezidiwa wewe. And you bitch in America keep selling your pussy. Fuck you. Cheni kutudinya akili nyie.